Unanipiga mtoto kwa nini?
I'm sorry.
Unanipiga mtoto kwa nini wewe? Hii kifua yote unapiga mtoto mdogo.
Nipiga, and then you slapped me twice na sikuwa hata na ubaya.
Umefurisha hata mdomo, mtoto wangu amekukosea nini?
Nakuuliza tu, I was asking for breakfast only. Sikuwa ubaya ukanipiga.
Watoto na kusomeshea, rent na kulipia, unanipigia mtoto wa nini? Sisi tukukupiga sasa utasikiaje?
Tasikia vibaya.
Oh, security wangu wako na kifua na nguvu kukushinda.
Utanipiga.
Ah, wewe
Hapana,
Oya Daudi.
wacha. Wacha ujinga.
hapana, wacha kupiga bwanangu, hapana.
Oya Muturi, ni nini? Simsikize ile vitu mnaambiwa.
Tunaongea.
Wacheni. Kuna watoto hapa, wacha.
Order ni moja na order ni ya boss.
Follow my orders. Don't be violent. Mbona unipigia mtoto? Huh?
I'm sorry, sir.
Na kulipia watoto wako school fees, na kulipia rent, na kulipia chakula, shopping nawafanyia, kila kitu kupiga.
I'm sorry.
Why are you beating my daughter?
Nimekosea.
Uko na nguvu kumshinda. Why are you beating my daughter?
Hata nimetoka, nimekuja, nimekaa nimekuja kukaa peke yangu nihisi mko
Nimwache mwishi kama bibi na bwana. Unampikia nini? Na si mara ya kwanza, ona umefurisha mdomo.
Ndio nimegusa bahati mbaya na nimekosea.
No, so I'm going to report this case to the police. Kama yeye report, me I report it.
I'm sorry.
Because tutakuja kudulia mtoto. Na kwa mtoto wangu pia nitakuua.
Siwezi muua, siwezi, nampenda sana, tumekosana kidogo, tumekosana kidogo, boss.
So si kukosana kidogo.
Kidogo.
Yeye amepikia mama yake akilia.
Are you okay, Salma?
Shule na kulipia watoto wako, chakula na kufanyia, rent na kulipia. Why is slapping my daughter?
I'm sorry.
Unataka tukudili nawe sasa hivi?
Please.
We want to deal with you now.
I'm sorry. I'm sorry.
Okay, be strong. Wacha nijitayarishe.
I'm sorry.
Ukimpiga tena, and I'm going to take this video viral. Ukimpiga tena,
Okay. Take it up to you.
unamwonea, unamwona akiwa peke yake.
Ah, tumekosana tu ile tu bibi na bwana.
Then si mkosana na mdomo, kwa nini unapiga hii order? What is this? What is this kwa mdomo? What is this? Hebu mchezo ongeza kamera hapo. What is this? What is this? What is this?
I'm sorry sana. Nimekosea.
Wacha nisikie tena.
Nimekosea, I'm sorry.
Wacha nisikie umenigusia mtoto tena. Sio utamuua, hata mimi nitakuua.
I'm sorry. Sitamgusa tena.
Nimekwambia hivyo. Umempiga sana. Hizi madeni zote ni zako.
Sita. I'm sorry. I'm sorry sana.
Hizi madeni zote ni zako. Kama mko na shida, si mnajua nyumbani, mnajua mama ako wapi. Wewe unanipigia mtoto? Unanipigia mtoto kwa nini?
I'm sorry.
Unanipigia mtoto kwa nini wewe? Hii kifua yote unapiga mtoto mdogo kwa nini?
Nimekuja mpaka kujifungia.
Unapiga bibi yako kwa nini?
Nimekuja kujifungia room.
Wewe unazidi tukipiga mabibi sisi.
Ah,
Kwa nini unapiga bibi yako?
pole sana. Sorry. Sorry.
Tunajua biashara zako ziko chini. Rent nimekulipia. Watoto nakusomeshea. Shopping nawafanyia. Kila kitu nakufanyia. Nini unanipigia mtoto? Unanipigia mtoto kwa nini?
Naomba msamaha.
Unanipigia mtoto nini wewe?
Naomba msamaha.
What do you want? You go to mom for the time being.
Let me just stay ama tupatie break. Unaweza tupatie break maybe.
Break anakuja kusumbua. Twende kwa nyumba, atulie. Mtulie, atakuja huko na wazazi wake. You pack your things down. Atakuja kutuongea maneno huko. Because utatumiza mtoto, sisi tutakuumiza.
Sitamuuliza.
Sasa ni kujizuia tu unajizuia. Hapana, kuna watoto, wachana na yeye. Watu wachana na yeye, please, wachana na yeye. Akona watoto, wataka watoto waone hii drama.
Sawa sawa.
Wachana, for now just wachana na yeye. Wewe tuchukue mtoto tuende nyumbani. Ukifikiria kuna bibi utakuja nyumbani na wazazi yako. But next time, my friend, next time unatumia mkono wako kupiga mtoto wangu, I'll deal with you.
I will not be. There will never be next time.
Nawe piga mtoto wangu tena.
I'm sorry.
Ni wani tu nakupatia kwa sasa. Sikugusi next time. Next time touch my daughter again. Utajua uzazi, uchungu ya mzazi ni nini wewe. Sasa kuna watoto, sitaki kukosea. Let I'm giving you the last warning.
I'm sorry.
Umenipiga mtoto over 10 times.
No,
Nimekupatia mguse mguse. Okay.
Niko nao.
Tension. Tunajua uko hata sisi tunakuwa chini saa zingine. Hata si ukosa pesa. Kwani kukosa pesa inamaanisha upige mtu?
oh, nimekosea.
Chini chini.
Funga mlango. Ukijisikia umefanya makosa utakuja nyumbani na wazazi yako. Funga, mtu asiingie kubeba vitu hapo. Hiyo gari utaleta Monday tupige rangi. Iko na shida gani?
Steering imekuwa ngumu.
Steering. Utakuja nayo kwa ofisi Monday. Mtu afanye hivi, gari nimekununulia, nyumba na kulipia rent.
Nimekosea.
Eh. Ah, lakini si mara ya kwanza, so wewe utakuja. Utakuja nyumbani. Sawa? Ukisikia umekosa kuja na wazazi wako nyumbani. Wacha ule jamaa afikirie kama.